Walahunna, na ni haki yao hawa wake, mithlu alladhi alayhinna, mfano wa wajibu waliotwikwa. Wanasema Waswahili, haki na wajibu ni watoto pacha. Mume anaambiwa asimfanyie jeuri, akae naye kwa wema, ampe huduma, amtibu akiumwa, ampatie mahitaji ya lazima. Mume kakalifishwa hivyo, lakini na mwanamke pia anatakiwa ile adabu ya nyumbani awe nayo kama kawaida. Mefahamiana? Kwa hiyo kakalifishwa mambo mwanamke, na kuna mambo pia kakalifishwa mwanamme. Yote yanatakiwa yachungwe pande zote mbili. Atoe huduma, lakini bil maarufi, kwa kiasi cha uwezo wake, kiasi ya uwezekano. Usije kaambiwa hapa itabidi umpe basmati kila siku, na hatutaki dagaa hapa bwana, we ulete nyama kila siku, ulete hichi ulete hichi. Wakati mnamkalifisha mambo uwezo nao hana. Bil maarufi, atekeleze wajibu wake kwa huyu mkewe kwa kiasi cha uwezo wake. Mke naye atafanya majukumu yake kwa mumewe kiasi cha uwezo wake, asikalifishwe. Na mume naye afanye majukumu yake kwa mkewe kiasi cha uwezo wake, asikalifishwe zaidi ya kile anachokiweza. Yaani maana yake, walahunna ala rijali, wanayo haki hawa wanawake juu ya hao waume zao waliowaacha. Walahunna, wanazo hawa wanawake, ala rijali, kwa waume zao waliowaacha, min alhaqi, katika haki, yani kuna haki zao kwa hawa waume wao. Mislu mali rijali alaihinna, kwa mfano ule ule ambao kuna haki zilizo kwa wao wanawake za waume. Mke kakalifishwa anapaswa afanye hivi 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 kwa mume wake, na mume akakalifishwa anapaswa afanye hivi na hivi na hivi kwa mke wake. Bil maarufi, kwa wema. Alladhi, wema ambao amara taala bihi min husni al-ashara, wema aliyouamrisha Allah kwenye ndoa ni hawa watu wakae vizuri kwa wema, maelewano, mahusiano ndani ya nyumba yawe mazuri, sio matusi, visasi na mambo mengine, wakae vizuri. Watarki dharari, na waache kudhuriana, asitengeneze mtu mazingira ya kumdhuru mwenziwe, wakae vizuri. Wanahwihi, na mfano wa hayo. Kwa hiyo mume atekeleze majukumu yake kwa kipindi chote cha eda, na mke naye atekeleze majukumu yake kwa kipindi chote cha eda. Wanasubiri mpaka eda ikisha, kama hawana tena haja ya kurejeana, eda ikisha ndo tayari hapa ndoa imevunjika rasmi. Huyu si mume kwa mke huyu tena, na mke huyu si mke kwa mume huyu tena. Lakini ndani ya kipindi cha eda mume ana haki ya kurejea wakati wowote. Walahunna mithlu alladhi alayhinna, wana haki zao wanawake juu ya waume zao kama ambavyo wana wajibu wao wanawake kwa kuwatendea waume zao. Bil maarufi, kwa wema, alladhi amara taala, wema ambao ameamrisha Allah mtukufu, bihi, kwao, min husni al-asharati, wakae vizuri, wawe na maelewano na mahusiano mema, isipokuwa lile jambo maalum la mke na mume, madamu wako kwenye talaka lile halitendeki. Lakini mengine, haki nyingine kama kawaida. Watarki dharari, na kuacha kudhuriana, iwe kwa ulimi au kudhuriana miili, hapana, wasidhuriane. Wanahwihi, na hujuma nyinginezo, wasifanyiane hujuma, wakae vizuri.